Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi wa wilaya ya Kiteto na viongozi wenzangu wa kamati ya usalama mlioko hapa, ndani ya wilaya ya Kiteto hakuna mgogoro wa ardhi ambao una majibu.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Kwenye upande wa migogoro ambao nadhani iko kwenye mabaraza ya ardhi, kupima kwamba mwaka 2023 tulikuwa na kesi ngapi za migogoro ya ardhi hasa kwenye ukanda huu, lakini ni kesi ngapi tulienda nazo na sasa hivi tunazo kiasi gani, ili tuweze kujitathmini. Jambo hili haliwi rahisi, ni kwa sababu bado tunahitaji kuendelea kutoa elimu kwa watu wetu. Kwa hiyo hilo nimeona niliseme. Ninapokea watu wengi hasa katika wilaya ya Kiteto, tuna migogoro ya ardhi ambayo tumeendelea kupambana nayo, na maeneo haya kwa kweli tunahitaji kuwekeza nguvu kubwa. Na mimi nataka niwahakikishie, mmetaja jeshi la polisi, mmetaja mahakama yetu hii ya wilaya na vyombo vingine, mahakama za mwanzo, lakini mmetaja magereza hapa nimesikia, mmetaja ofisi ya mkuu wa wilaya, mmetaja watendaji wetu wote wa chini walioko hapa, na mmetaja maeneo mengine yote ya msingi. Kwa misingi hiyo, hayo maeneo yote ni lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi wa wilaya ya Kiteto na viongozi wenzangu wa kamati ya usalama mlioko hapa, ndani ya wilaya ya Kiteto hakuna mgogoro wa ardhi ambao una majibu. Yaani kila mgogoro unaofahamu ndani ya wilaya ya Kiteto kuna kazi inaendelea, kuna kazi pengine inapangwa kufanywa, kuna kazi imefanyika, kuna kitu kinaendelea. Hakuna mgogoro wowote ndani ya wilaya ya Kiteto ambapo tumelala usingizi. Ninalisema hili kwa sababu tuna migogoro mingi ya ardhi. Kwa kila mara watu wanaenda huku na huku,